Mtumwa wako huyu mpake mafuta, neema yako ikawe juu yake. Bwana, kampake mafuta Roho wako Mtakatifu, kamwezeshe. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu naomba, amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda. Amina. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji kwa kunipa dakika 10. Namuomba Roho Mtakatifu azikamate dakika 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye Mungu amekupa neema na kibali kuwemo nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo. Nikwambie tu hauko kwa bahati mbaya, upo kwa makusudi makubwa ya Mungu. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wanawake WWK. Tumekuwa na maombi tangia ile tarehe 17 mpaka leo tarehe 30 na bado tunaendelea mpaka tarehe 7. Tuna maombi ya siku 21. Nikwambie mtu wa Mungu, kweli kabisa tunamuona Mungu akitusaidia. Tunamuona Mungu akitutegemeza. Tunamuona Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi haya ni maombi ya kitaifa. Hatuombi tu Kitangali. Ni taifa, ni wanawake WWK taifa. Kuanzia kule juu majimboni mpaka section mpaka kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo kwa kweli tumemwona Mungu isivyo kawaida. Nikutie moyo wewe mwanamke ambaye yamkini bado hujahamasika na wala hujachukua hatua kuomba, hujachelewa. Amua kuomba. Maombi ni ulinzi, maombi ni akiba yako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mmenielewa. Naomba tuingie kwenye ujumbe. Kichwa cha ujumbe wetu wa leo, mchungaji tayari ameshaniombea, ni kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kuchukua hatua. Tunaposema kuchukua hatua, naomba tusimamie andiko la Mwanzo 12 kuanzia ule mstari wa kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Tunaposema kuchukua hatua ni kwamba, naomba usome Yakobo, endelea.
Mwanzo 12:1 Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuka jina lako, nawe uwe baraka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Mungu anasema na Ibrahimu. Abraham kabla hajaitwa Ibrahimu, anasema naye ya kwamba toka katika nchi yako, toka uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Halafu anapotoka kuna maneno Mungu anatamka nyuma yake ya kwamba huko unakokwenda Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kutafakari nini maana ya kuchukua hatua. Nikaa Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kwamba ni kwa mfano hivi nimesimama, natamani kwenda pale nje. Nikiwa nimesimama hivi siwezi kwenda pale nje mpaka nichukue hatua ya miguu yangu kuisogeza kidogo. Nikawa najaribu kuisogeza, nikajua aha, kumbe hapa ninachukua hatua, na ninapochukua hatua ninakwenda, sirudi nyuma bali ninakwenda. Nikajaribu kutafakari tena kwamba mtu anayechukua hatua ni mtu ambaye ana mikono ambaye ameifunga namna hii. Anapojaribu kutafuta kuchukua kitu ni lazima unyooshe mkono wake ndipo achukue. Nikajifunza kwamba kuchukua hatua ni kitendo cha kunyoosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafakari nikasema ya kwamba kuchukua hatua ni maamuzi yasiyokuwa na shaka, ni maamuzi ambayo hayana upinzani, ni maamuzi ambayo yanatoka ndani ya kilindi cha mtu. Ni kwamba mtu anafika mahali kwamba hapa nilipochoka, hapa nilipo nimechoka, hili ninalolifanya nimechoka, haya.
Maisha yako ya kimwili, nikwambie mpendwa, lazima uchukue hatua, na wakati mwingine utakapoamua kuchukua hatua, akili zako zitakukataza.